Tunataka kuonesha ya kwamba sisi JKT Queens ni mabingwa watetezi wa kweli. Lengo letu kutetea ubingwa wetu vilivyo. Hatuhitaji kupoteza mchezo wa aina yoyote. Tumejiandaa na tunajua ushindani na ugumu uliopo katika ligi ya msimu huu. Lakini yote haya tunataka tuoneshe kwamba sisi ni nani katika soka la wanawake Tanzania bara. Hakuna ambaye haijui JKT Queens, namna ambavyo imekuwa na ubora katika kucheza soka la wanawake, namna ambavyo imekuwa na wachezaji mahiri, wenye viwango, wenye kipaji, wenye kujua kucheza mpira kwa kutumia akili na maarifa, namna wanavyoshambulia mpinzani, namna wanavyomzuia. Sasa katika maandalizi na uwezo huu, hatuoni ni nani kwa Tanzania hapa ataweza kutuziba, ataweza kutuzuia, ataweza kufanya tushindwe kutetea kikombe cha ubingwa wetu vilivyo. Mpaka sasa tumecheza mechi tatu. Mechi ya awali tukicheza na Bunda Queens kule Karume Musoma Mara, tukapata ushindi 4-0. Lakini mechi ya pili tukacheza dhidi ya Geita Queens kule uwanja wa Nyankumbu, tukapata ushindi 0-1. Na mechi ya tatu tukacheza dhidi ya Amani Queens Ilulu Stadium pale Lindi, tukapata ushindi wa 0-10. Kwa hiyo hii inaonesha namna tulivyojiandaa na namna tulivyo na uwezo katika kusakata kandanda. Tuna mechi inayokuja sasa, mechi dhidi ya Simba Queens. Hii ndio mechi ambayo tunataka Watanzania waamini na watukubali kwamba kweli hakika soka la wanawake Tanzania ni la JKT Queens. Sisi wakubwa wenzetu wako huko kina Mamelodi, kina FAR Rabat, kina Atletico FC Abidjan, hao na wengine ndo hao. Sisi tukiwatazama na wao wakitutazama wanajua hapa tuko kwenye ushindani wa soka kweli kweli. Lakini hawa wengine kwa kweli tunapita tu, tunateleza. Kichapo cha kizalendo kinakwenda kushughulika na watu vilivyo katika msimu huu wa ligi. 10-0, 7-0, 9 zinakuja kwa sana. Na hicho ndicho kichapo cha kizalendo.